Wa Biblia na walimu wa Biblia wamechukua maneno haya kama agizo la mwisho au usia wa mwisho, wakakipa agizo kuu. Hili ni agizo kuu, yaani Yesu ni kama alikuwa anasemaje? Kama nimefundisha mambo mengi niliyowafundisha na mmeyasahau yote, msisahau neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapa tu maneno machache, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri nini? Injili kwa kila kiumbe. Kila mwanadamu anapaswa ahubiriwe Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuamini au kutokuamini, hiyo sio juu yetu. Na ndio maana anasema aaminie atafanya nini? Na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Ukikataa kuamini, asiamini atahukumiwa. Lakini wajibu wenu ninyi wanafunzi ni kuenenda ulimwenguni mote na kuihubiri nini? Injili. Ndio kazi ambayo kanisa liliachia. Ni agizo kuu, ni agizo la muhimu sana, na watu wengi hawajui umuhimu wa agizo hili kuu, hawajui. Watu wengi hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawafanyi nini? Hawajui umuhimu wa hili agizo kuu, na ndio maana wanafanya chochote wanachofanya. Kuna watu ambao wanafanya makusanyiko makubwa, lakini hawahubiri Injili, hasa katika kizazi hiki tulicho nacho. Kuna mtu anaweza akakusanya watu wengi sana, wakalala kiwanjani, wakaja na chai, wakaja na chakula. Kuna mhubiri mmoja alikuja viwanja vya Furahisha, nikakutana mtu anasema, bwana, tulikwenda pale, yaani ukishafika ukipata nafasi kwa kusimama hutoki. Yaani unasema mimi lazima, ukitoka tu unakuta mtu amesimama hapa. Kwa hiyo wanakaa hapo wanalala, unapiga tu, unampigia boda boda, niletee chai, niletee vitumbua, unakaa hapo hapo, ukiondoka unakuta nafasi haipo. Lakini kwa sehemu kubwa sana wahubiri wa leo, Bwana Yesu asifiwe sana, yaani kumwambia mtu sasa ni wakati wa kutubu, hulioni hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa tu utapona magonjwa, utafunguliwa, utawekwa huru, umaskini utakwisha, na wachawi waliokuroga hawatakuroga tena. Haya, njoo uombewe. Mapepo wanakurushana mapepo hapo na kanyaga kanyaga mafuta hapo na nini. Aya, amemaliza, ameenda mji mwingine. Lakini haweki msisitizo mkubwa kuambia watu kwamba tubuni na kuiamini nini? Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Agizo kuu ni kuambia watu watubu na kumwamini Yesu, watubu na kuziamini hizi habari njema kwamba Yesu alikuja hapa duniani, lakini alikuwa ni Mungu, akatoa mwili, akawa na namna ya mwanadamu, akaja akafa msalabani kwa ajili yetu. Ukiamini unaokolewa, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Wahubiri wengi hawaweki msisitizo katika hilo. Usipoweka msisitizo katika hilo, ina maana unachokihubiri unakijua wewe mwenyewe, sio Injili. Injili ni kuambia watu watubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hujawafikisha watu kutubu dhambi, hujahubiri Injili, unaongea maneno yako wewe mwenyewe. Tubuni na kuiamini nini? Na kuiamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa ni changamoto, naweza nikawa na wageni hapa, lakini yani kila ukija lazima muelezane njiani, bwana, sisi unajua tuna redio, tunahubiri watu, tunaalika watu, watu wengi wageni wanakuja, kwa hiyo lazima uongoze watu sala ya toba. Msipokazaniana hamna kitu kama hicho. Ukihubiri hata watu wakafunguliwa, wakafanya nini, wakafanya nini, kama watu waambii kutubu, unachohubiri ni injili ya namna nyingine. Injili ya kweli ni lazima watu, pamoja na yote hayo, tuseme kuyahubiri ni vibaya, pamoja na hayo yote kuyafundisha na kuyahubiri, tujue nguvu za Mungu, tujue chochote, lakini mwisho wa siku lenye maana zaidi Ni mtu kumfanya aweze kutubu dhambi zake na kumwamini nani? Kumwamini Yesu. Biblia inasema Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake 70, akawatuma wawili wawili, wakaenda kuhubiri, na waliporudi wakasema, wakarudi na furaha sana wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Aliwaambiaje? Aliwaambiaje wanafunzi wa Biblia?
Msifurahi kwa kuwatoa pepo nao, msifurahi kwa kuwatoa pepo nao
Aliwaambiaje wanafunzi wa Yesu? Msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yamefanywa nini?
yameandikwa mbinguni.
Yameandikwa mbinguni. Kama hujafanya watu majina yao yaandikwe mbinguni, hakuna unachofanya. Unaweza ukawa na kusanyiko kubwa, unaweza ukawa na mvumo mkubwa, watu wanaweza kila mahali wakawa na kufahamu na kukusifu na kukuabudu, lakini kama hujawafanya majina yao yaandikwe katika kitabu kile cha uzima, kazi yote unayofanya ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni agizo kuu, na watu wengi wanahangaika sana kutafuta nguvu za Mungu, kutafuta uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunga na kuomba, wanakwenda milimani, wanafanya vitu vingi mbalimbali, na wengine wakishaona hata hayatokei, lakini wanapenda Injili, wanakwenda hata kutumia mambo ya ushirikina na uganga ili aone watu wanakuja kwake, wanakwenda mbali zaidi. Ninakueleza leo siri, unataka uwe na Mungu katika maisha yako ya utumishi, uwe na Mungu katika maisha yako ya kila siku, fanya agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Litende agizo kuu. Sema nitatenda agizo kuu.
Tena
Agizo kuu ni kuwahubiri watu nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Kuambia watu tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ambapo pendo la Mungu linadhihirika. Pendo la Mungu liko centered, upendo wa Mungu uko centered katika kuwafanya watu watubu dhambi zao. Na hicho ndicho kilichomfanya Mungu amtoe Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili yetu ili tuweze kuokolewa. Yesu hakufa msalabani tu ili tuponywe magonjwa. Hayo ni vitu vya ziada. Sema ni vitu vya ziada. Yesu alikufa msalabani ili sisi tuweze kuwa na nini? Na uzima milele. Hicho ndicho cha kwanza. Mengine ni kama marupurupu yanayofuatana na wokovu. Neno wokovu Kiyunani linaitwa soteria. Soteria ni kama furushi la vitu vingi mbalimbali, lakini item kubwa kwenye furushi la wokovu ni nini? Kwenye furushi la wokovu au soteria, furushi ya kitu cha kwanza ni kuwafanya watu watubu dhambi zao, kuwaokoa roho zao. Hilo ndio la kwanza. Wokovu wa mwili, wokovu wa vitu vingine, wa uchumi, wokovu wa mambo mengine unafuata baada ya mtu, unakuwa na maana baada ya mtu kuwa ameokolewa. Yohana sura 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Na uzima wa milele. Tukihubiri habari njema, tukihubiri Injili, hatutahitaji viungo vyovyote ambavyo watu wanang'ang'ana navyo leo. Hutahitaji mafuta ya upako. Siku mbili tumejifunza juu ya mafuta, si ndio? Somo la kwanza lilikuwa linasemaje? Je, ulishawahi kupakwa mafuta? Somo la pili tulijifunza nini? Mwenye kututia mafuta ni nani? Na tulielewa kwamba mwenye kututia mafuta ni nani, na tulielewa hata nyakati za kanisa la Agano la Kale, watu walipokuwa wanapakwa mafuta ili kuwekwa wakfu mbele za Mungu na Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi nao, mafuta yale walimiminiwa wapi? Kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimiminiwa wapi? Hawakuyakanyaga. Watuonyesha andiko la kukanyaga mafuta. Wengine wanatumia mafuta kuwapaka mtu, una shida tumboni, Lete mafuta ya upako, wanapakwa pale. Upako sio salimia. Si tunajua salimia au ni dawa ya zamani? Wangapi wanajua salimia? Kumbe bado inatumika hata leo. Upako sio salimia kwamba unauma mgongoni unapakwa hapo, unauma kwenye mguu unapakwa mafuta. Upako sio salimia. Upako ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema mafuta yaliyomo ndani yenu ndiyo yanayowafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidanganyike na kusumbuliwa na watu walioikosa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, tumbo la uzazi linauma hapa. Alafu mwanaume mzima anaenda na mfumo mama wa watu tumbo lake la chini. Wahuni wakubwa hawa. Sasa unafikiri kinachotokea ni nini?